Naam, mtazamaji wa Udambwi Media, ni kutoka mtaa wa Bwiru, kata ya Pasiansi, wilayani Ilemela mkoani Mwanza. Tumefika hapa nyumbani kwa Mwalimu Hartman ambaye alikuwa akifundisha katika chuo cha ualimu mkoa wa Tabora na akapata shida ya macho, na sasa tumefika nyumbani kwake hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na swala zima la tatizo ambalo amelipata wakati akifundisha chuoni hapo Tabora. Mwalimu, karibu sana. Kwanza ningependa ujitambulishe kwa majina kabisa ili waweze kukufahamu.
Mimi kwa majina naitwa Hartman Mnema. Ya, ni mkufunzi pale chuo cha walimu Tabora. Ninafundisha somo la kemia. Nilikuwa nikiendelea na shughuli zangu kama kawaida na nilikuwa nikiona kama kawaida. Lakini ilipofika tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka huu nilipata accident wakati nikiwa maabara, nilipokuwa nikiandaa practical kwa ajili ya mtihani wa wanafunzi ambao walikuwa wanafanya.
Wale walimu waliokuwa wanahitimu.
Yes, kwa waliokuwa wanasoma pale kuna kozi mbili za ualimu wa sekondari. Kuna diploma in secondary education ambayo ni diploma ya kawaida, amemaliza kidato cha 6 alafu anaenda kusoma diploma miaka 2. Lakini kuna special diploma in secondary education, hii ilikuja hivi karibuni, ambayo yenyewe anamaliza kidato cha 4 anaenda kusoma miaka 3 diploma. Katika ile miaka 3, miwili atafanya mitihani wa form 6, alafu mwaka wa 3 atamalizia mitihani ile ya ualimu. Sasa yote mitihani ile inafanyika kwa wakati mmoja.
Kwa hiyo practical uliokuwa unaandaa ilikuwa ni practical ya kumaliza kabisa au ilikuwa ni majaribio ya kawaida?
Ilikuwa ni ya mtihani wa taifa kabisa.
Basi tuelezee mazingira gani ambapo ikatokea ukapata shida hiyo.
Ilikuwa hiyo tarehe 15 mwezi wa tarehe 12 mwezi wa 5. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, na siku hiyo ilikuwa ikifanyika mtihani wa chemistry 3A, ambapo kiutaratibu unaandaa asubuhi kuanzia saa 1 kamili, alafu saa 4 kamili wanafunzi wanaingia kwenye mtihani kufanya mtihani. Kwa hiyo kama kawaida niliamka asubuhi sana kwa around saa 11:30 nikawa nimefanya maandalizi yangu, nimejiandaa, nikawahi maabara kwa ajili ya maandalizi ya mtihani. Kwa hiyo nilivyofika pale nilianza kuandaa vile vifaa ambavyo havijatolewa kwenye instructions, ambavyo ni vifaa vya kawaida. Kwa mfano, unajua kabisa wanafunzi watatumia vyombo, lazima uvioshe, viwepo standby. Yeah. Kwa hiyo nikawa nimefanya maandalizi kama hayo, nikaosha vile vyombo, nikabandika zile stika za kuandikia labeling, na nikawa nimeviweka vifaa vile standby kwa ajili ya kuvi Yes.
Kuvitumia.
Basi ilivyofika majira ya saa 1 kamili ndio muda ambao unapewa ile instruction ya masaa 3 ambayo inakuguide sasa wewe uandae kitu gani kwa ajili ya mtihani.
Uandae kipi?
Kwa hiyo nilikwenda nikachukua ile instruction kwa msimamizi mkuu. Baada ya pale nikaingia maabara kwa ajili ya maandalizi. Kwa hiyo nikawa naandaa, nilikuwa nimeandaa kwa kiwango kikubwa zile solutions ambazo zilikuwa zinahitajika. Tuseme almost 90% ya solutions ambazo zilikuwa zinahitajika zilikuwa nimesha, yes, kwa kipindi ambacho nimeingia tu. Basi wakati naendelea na maandalizi sasa, katika hiyo amount ya nani duration ya 90%, nikawa ninajaribu kutengeneza solution inaitwa ammonia solution. Sasa wakati nachanganya, ni kawaida yake huwa inatoa fumes, yes.
Fumes.
Basi fume ile ikawa imesogea kama upande wangu, na ni upepo ule unavyo.
Hukuwa na protection yoyote kwa labda zile unavaa?
Nilikuwa nimevaa goggles, lakini mimi kwa sababu nimeshakwambia nilikuwa na shida ya sight tangu mwanzo. Kwa hiyo huwa siwezi kuvaa goggles bila miwani. Kwa hiyo goggle ilikuwa juu ya miwani. Sasa bahati mbaya ni kwamba haifiti.
Kulingana na size.
Ehe. Kwa hiyo nilifeel irritation kwenye macho, lakini pia nilipiga chafya. Sasa baada ya kuona vile nikajua hii ni dalili tu Kwamba nitakuwa nimeathirika namna fulani kwenye macho. Kwa hiyo nikatoka pale nilipokuwa naandaa, nikaenda eneo la pembeni kidogo, nikatoka kwenye mlango wa emergency nikaenda eneo la nje. Kwenye eneo la nje kuna botanical garden pale, nikawa nimefungulia maji na nikanawa kanawa uso sana tu na kichwa kwa ujumla, kwa sababu amonia mimi naifahamu ndani yake waga inakuwa inaumiza kidogo fumes yake. Ya, nikawa nimenawa kwa muda mrefu kama dakika 20 almost au nusu saa. Baadaye nikawa nimepata unafuu nikarudi. Kwa nikaendelea kwa kipindi hicho ilikuwa almost saa 2 kasorobo. Sasa kwa kawaida tukiwa tunaandaa zile practical, kwa sababu muda ni mfupi, kuanzia saa 1 mpaka saa 4 huandai mwenyewe. Wanakuwepo wale walimu wa masomo mengine ambao walienda kula kiapo, wanakusaidia kufanya maandalizi.
Au wasimamizi?
Walimu.
Walimu.
Kwa mfano pale kuna physics, kuna biology, wale wote wanahusika kwenye maabara na wote wamekula kiapo, kila mmoja kwa somo lake. Kwa hiyo kama unaandaa chemistry, wa physics anakuja kukusaidia na wa biology anakuja.
Sasa pale baada ya kuwa umemaliza kunawa, ulivyorejea huku kwenye laboratory, uliweza kufanya chochote?
Yes, niliendelea na kazi. Ya, na ile irritation nilikuwa nasikia nina unafuu. Kwa hiyo akaja mwenzangu yule wa physics sasa, akaniuliza sasa, nipe maelekezo na kusaidia kitu gani? Nikamwambia nisaidie kufanya kazi fulani, nikampa kazi nyingine akawa anafanya. Lakini on the way sasa ninavyoendelea kufanya ile preparation,
Kadri muda unavyokwenda
nikawa naona nguvu ya macho inapungua.
inapungua.
Baadaye nikamuita nikamwambia njoo mara moja. Nikamwambia unaweza ukanisaidia kuwa unanisomea hii instructions kwa sababu naona nguvu yangu ya macho inapungua. Nisaidie kusoma hizi instruction ili tuandae mtihani haraka tusije tukakwamisha. Kwa sababu ni mtihani wa taifa ule. Na tayari hiyo ishakuwa emergency. Nikamwambia tusije tukakwamisha. Akasema sawa. Basi tukawa tunaelekezana.
Ukakamilisha.
Yeye anaendelea. Baadaye wakaja walimu wengine wawili na ambao na wenyewe walikuwa wamekula kiapo, mmoja wa biology, mmoja na computer science, wote wakawepo. Kwa hiyo wakawa wananisaidia. Wanapanga, wanaandaa, na uzuri walikuwa yule biology ni biology chemistry, kwa hiyo ana professional ya chemistry. Kwa hiyo tukawa tunaendelea nao. Basi wakati wanaendelea wao, na mimi wanaweza wakaniuliza vitu vingine ambavyo wanaona kama hawakumbuki, vipi hapa inakuaje? Kwa sababu maabara si mimi ndo nimeipanga. Hiki kiko wapi, unawaelekeza. Sasa by that time mimi sijawaambia nini kilinitokea. Kwa hiyo hawakujua na shida gani, japokuwa nimewambia tu macho yanauma na kichwa kinafanyaje?
Sawa sawa.
Kinauma. Basi tukaendelea mpaka zoezi likawa limekamilika.
Kwa hiyo mlifanikisha kukamilisha zile solution, kila kitu ambacho kilikuwa kinahitajika.
Yes.
Sasa baada ya hapo ni siku hiyo hiyo ambayo macho yalishindwa kabisa kuona au ilichukua muda kidogo?
Ni siku hiyo hiyo, ni ndani ya masaa machache tu. Kwa sababu pale nilivyoanza kuona kwamba nguvu inapungua ilikuwa ni almost saa 2 kama na nusu. Kwa sababu mwanzoni nilikuwa na low vision, lakini nilikuwa na uwezo wa kuendesha mpaka gari. Nilikuwa na uwezo wa kufanya hizo practical, nilikuwa naona. Lakini baada ya lile tatizo, ndani ya masaa kama 5-6 nilipoteza vision kabisa. Kwanza hawakuwa na taarifa. Mimi ndio niliyewapelekea taarifa baada ya kuona, kwa sababu baada ya kuwa nimefanya maandalizi na kuruhusu wanafunzi waingie, nikawa naona hali yangu inaendelea kuwa mbaya. Baadaye nikamwambia wenzangu, jamani, nimepata shida hii na hii, lakini kulingana na mtihani unavyoendelea sasa hivi siwezi kutoka kwa sababu mtihani si umeanza na mimi ndio mwenye kiapo, naendaje kule? Hata kama nikienda nitahitaji escort, bado delaying ni ile ile, kwa sababu iite kamati ya mtihani ya mkoa. Kwa msaada ambao nilipata, kwanza nilimkonsati mkuu wa chuo. Mkuu wa chuo aliwakonsati watu wa baraza la mitihani, walinipa release ya kwenda hospitali. Kwa hiyo yeye alichukua gari ya chuo akamwaseni dereva pamoja na staff mmoja wakanipeleka hospitali. Kwa hiyo wale nilizunguka nao hospitali siku ile nzima ya Ijumaa, kwa sababu nilienda siku hiyo hiyo immediately tu baada ya mtihani kuisha. Nikapata vipimo, wakaniambia nirudi Jumamosi. Jumamosi nikarudi, wakawa wameniandikia referral ya kuja Bugando. Baada ya kuandikiwa referral ya kuja Bugando, Nilipeleka referral kwa mkuu wa chuo. Ilikuwa ni Jumamosi, aliingia ofisini muda ule ule, akawa ametoa taarifa kwa mwajiri pamoja na watu wa baraza la mitihani, wakawa wamempa go ahead. Kwa hiyo Jumapili siku ya tarehe 14 pia niliondolewa na gari ya chuo kutoka chuoni mpaka Bugando. Gharama za matibabu zinalipwa na bima, ndio. Lakini update nyingine sijafuatilia kwa sababu huwa kuna ile wanaita Workers Compensation Fund. Sasa vitu vingine unajua unavifuatilia mwenyewe. Yes, na baada ya kupata shida, focus yangu kubwa mimi ilikuwa ni namna gani na kabiliana na tatizo. Kwa hiyo honestly, kwenye mambo ya kufuatilia zile sijui wanaita nini hizo compensation, fidia kwamba umepata changamoto kazini, sijazifuatilia kwa kweli mpaka sasa hivi. Japokuwa mawasiliano na stafu na uongozi ni mazuri.
Mnawasiliana vizuri.
Tunawasiliana vizuri.
Tunafahamu macho ni kitu ambacho kinakuongoza na kazi yako ya ualimu inategemea sana macho, na kazi hiyo hiyo ya ualimu ndo inakupatia riziki kuweza kuendesha maisha yako. Changamoto ni nini sasa hivi baada ya kuwa umepata hii shida katika swala zima la kuhudumia familia yako?
Changamoto ni kwanza, na changamoto kubwa naiona kwa upande wangu mimi, tunaposema labda riziki, of course bado mwajiri analipa mshahara kwa sababu anatoa mshahara, kwa sababu ni haki yangu kupata mshahara, si ni mgonjwa tu kama wagonjwa wengine. Yes, kwa hiyo bado anatoa mshahara. Kwa hiyo riziki inapatikana japokuwa inashuka wakati mwingine. Si unajua ukiwa kazini ni tofauti na ukiwa haupo. Kuna kazi za ziada zinajitokeza ambazo naweza kusema kwamba huyu bwana nenda hapa, mpe kiasi hichi. Yeah. Kuishi katika hali kama hii sio maisha mazuri kama ulizoea maisha mengine. Kwa sababu huwa nasema sina tofauti na mtu ambaye yuko gerezani japokuwa na uhuru wangu. Kwa nini nasema hivyo? Nikisema hata siwezi kufanya kitu chochote bila mtu mwingine kujua kwamba lazima awepo mtu hata mmoja atajua tu kwamba huyu amefanya kitu fulani. Ni tofauti na mtu mwingine ambaye anaweza akafanya mambo yake mwenyewe. Uhuru pia ni mdogo, hakuna privacy yoyote. Kwa mfano naweza nikasema nataka nitoe hela benki, lazima awepo mtu ajue kwamba hata kama namwamini lakini amejua kwamba nimetoa kiasi gani na nimebakiza kiasi gani.
Huwa unaenda na nani ukitaka kufanya?
Meanwhile sasa hivi naenda na mke wangu.
Aha, kwa hiyo nimeona nyumbani hapa watoto, lakini pia nimeona wadada wengine. Natumaini hawa ndo wanakusaidia.
Yes, wakiwa kwa mfano sasa hivi mke wangu hayupo, yuko kazini, ndio wanaonipa support. Ndio.
Changamoto ya privacy, ukiachana na kwenda kutoa hela labda ATM, nataka nijue changamoto ambayo unakutana nayo kwenye swala la simu. Tunafahamu pia simu ni privacy. Kwa sasa hii na simu ni na mambo mengi. Changamoto inatokea wapi? Au changamoto gani unazipitia katika swala zima la matumizi ya simu?
Huwezi kupiga simu mpaka umwambie mtu nitafutie fulani umpigie. Huwezi kusoma message, atakusomea mtu. Huwezi kuandika. Na yes. Na wakati mwingine huwezi jua, huenda imeingia message na akakujibia pia
Bila kukupa taarifa.
Bila kukupa taarifa. Sisi ni binadamu.
Unahisi anaweza akafanya hivyo?
Hapana, inawezekana, sijui, ni binadamu. Yeah. Lakini pia wakati mwingine kupokea simu pia. Yeah, japokuwa kupokea simu wakati mwingine unaweza ukabahatisha ukaipokea, wakati mwingine ndio ukashindwa ikaita mpaka ikakata, ukatafuta mtu, nisaidie bwana, kuna mtu amepiga hapa. Sasa hiyo nje ya privacy ina changamoto. Mtu mwingine hajui kama ulikuwa na hiyo shida na amekupigia labda kuna issue ya muhimu, lakini delaying ya kupokea ikasababisha ukakosa.
Kuna kitu chochote ambacho umewahi kukimisi au kakikosa Kwa sababu ya hii changamoto, alafu yaani umemisi vitu vingi, inawezekana umekosa vitu vingi, lakini kuna kimoja ambacho labda umekikosa mpaka sasa hivi unasema nisingekuwa na hii changamoto, kile kitu nitamani sana ningekifanya.
Ya, vipo.
Kimoja basi ambacho yani sana leo inakuuma sana kukikosa.
Napenda kuzurura.
Kwenda kuangalia mpira.
Kwenda kuangalia mpira, kwenda kanisani kupiga mziki.
Kwa mziki unapiga kabisa?
Ndio.
Vifaa gani hivyo vya mziki ambavyo unatumia?
Napiga kinanda, napiga gita.
Ila una uwezo wa kutumia sasa hivi vile mpaka uone?
Na uwezo wa kutumia, lakini sasa sina.
Aha, na itakuhitaji uende kanisani.
Niende sehemu au niende kwa mtu ambaye labda ana studio nikae. Yeah, ndio vitu ambavyo nilikuwa napenda kuvifanya, lakini sasa pamoja na kwamba hata nikienda studio, unajua ukifika studio unapiga mziki, unaweza kusema mziki fulani, mzee nijaribu kupiga mziki wa namna hii, zile programming na nini siwezi kufanya tena.
Kwa hiyo huoni kabisa kabisa, yani unacho huoni kabisa total.
Yaani hapa nachoona mbele yangu ni giza tu.
Aisee, pole sana.
Nashukuru sana.
Watu wanakuja kukuona, lakini wale marafiki ambao ulikuwa una
Ndio wananiona, wengine wananipigia simu. Ambao nafanya nao kazi Tabora, baadhi walifika huku. Baadhi tunawasiliana nao kwenye simu, lakini kabla sijaenda Tabora nilikuwa huku. Nilikuwa nafanya kazi Buru Boys, nimekaa pale miaka takriban 8.
Sawa. Kwa hii kazi ya ualimu ni umefanya kwa miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Huu ni mwaka wa 10. Ndio.
Ase, mimi nazidi kukupa pole sana na nataka kujua mpaka sasa hivi tuna process ipi kuhusiana na hii changamoto.
Ndio.
Tunaendelea kutumia dawa za hospitali au kuna matibabu ambayo unayasubiri au tunasubiri Mungu atende miujiza?
Swala la Mungu liko pale pale, ni constant. Swala la maombi lile halinaga, lenyewe limesimama pale pale. Alafu haya mapambano mengine ndio yanaendelea.
Yanaendelea. Kwa sasa hivi uko kwenye hatua gani?
Niko naenda hospitali, na attend kliniki, natumia dawa.
Na madaktari wanasema kuna dalili zozote?
Ndio wanasema uwezekano wa kuona upo, ila inahitaji muda. Kwa hiyo wameniweka kwenye follow up, kwa hiyo nakuwa naenda wananipa dawa, wanaangalia effectiveness ya ile dawa, wanabadilisha wakati mwingine. Yeah. Msaada kwa namna niliyopo msaada ninahitaji, lakini siwezi kumlimit mtu anipe msaada wa namna gani. Ya, kila mtu ana namna ambavyo anaweza akatoa msaada. Mtu anaweza akakwambia labda tatizo kama hili lilishawahi kumpata mtu fulani na alitibiwa kwa namna hii, na wenyewe ni msaada tosha, kwa sababu unaweza ukarudi.
Hata mtu mwenye uelewa basi.
Yes, mwenye uelewa akakupa msaada wa mawazo, nitashukuru. Atakayeweza kupiga magoti akaniombea pia ninamshukuru. Yule ambaye atajaribu kunitafuta na kunifariji pia swala hili jaribu kwa hivi, kwa sababu faraja pia inaleta uponyaji wa akili. Yeah, ukiwa na shida kama hii hata akili pia haikai sawa. Pia nashukuru mwenye kutoa mali yake, pia nashukuru kwa msaada wowote ule.
Kwa mawasiliano gani anaweza akakupata?
Mimi namba yangu ni 0655 48 96 70.
Naam, mtazamaji wa Udambwi Media, ni Mwalimu HEARTMAN huyo ambaye alikuwa anafanya kazi, ni mkufunzi wa chuo cha ualimu mkoani Tabora ambaye alipata shida ya macho wakati akiandaa solutions mbalimbali katika maabara wakati wa mtihani wa kumaliza mtihani wa walimu wa kuhitimu mafunzo ya chuo cha ualimu hapo mkoani Tabora. Lakini baada ya kuwa amefanya hivyo alipata shida baada ya chemicals zilizokuwa amechanganya kuweza kutoa fumes au tunaweza tukasema akawa ametoa hewa zingine ambazo zilimsababishia madhara, na mpaka sasa hivi haoni tofauti na mwanzo. Sasa hivi anaona giza tu. Kwa hiyo unaweza ukamtoa ushauri wowote, unaweza ukawa umesha kukutana na tatizo hili na ukaweza kumshauri ni njia gani sahihi ambayo anaweza akatumia. Anaendelea na matibabu taratibu, lakini msaada wako tu hata wa kumfariji unahitajika.
Jina langu naitwa Vincent Mganyizi na hii ni Udambwi Media. Usisahau kulike, usisahau kusubscribe, lakini pia unaweza ukaacha comment yako. Namba za simu Mwalimu HEARTMAN ameshatoa, kwa hiyo unaweza ukafanya chochote ambacho unaweza kumsaidia.